فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
يقول الله سبحانه وتعالى: وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. صدق الله العلي العظيم. Aya hizi mbili ambao ni aya ya 19 na aya ya 20 za tuendelezea kisa cha Ashabil Kahf, na hususa baada ya kuamka. Nafikiri ni jambo la kawaida kwa walioizoea Qur'ani katika asalibu zake za uzungumzaji, hususa katika fani ya ziswa, ina tabia ya ijaz. Ijaz ikifahamika ni kufupisha maneno, na kama wanavyotuambia wenye fani ya balagha, ijaz iko sampuli mbili. Kuna ijaz ambayo kwamba ni ya kuondosha baadhi ya maneno kwa kuwa unaizungumza naye ayafahamu, kwa hivyo ukayaruka baadhi kwa kufupisha maneno. Kuna na ijaz ya kutumia maneno mafupi yamezokusanya maana mingi. Hii tulionayo hapa ni ijaz wanaoita ijazu hadhfin, ijazi ya kuondosha, kwa sababu tunaposoma aya za nyuma Qur'ani imetuambia hawa walitoka kwenye mui baada ya kutangaza na wakaeleza msimamo wao wakakimbia. Haikutuambia waliingia kwenye pango wakafanya nini. Pia fa'u ila al-kahf, basi ikaruka masala ya usingizi kwa kuwa yaeleweka na nyuma yamezungumzwa. Mwenyezi Mungu atuambia fadharabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Sasa tukishtuka tumeona kwamba sisi twaelezewa mambo yanayoendelea, wao washalala. Mwenyezi Mungu atuambia watara shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamini, mpaka mwisho wa maneno. Sasa leo imekuja masala ya kuamka, kabla ya kuelezewa walilala kipindi gani na kwa muda gani, pia haya yamekundwa katika maneno, yamefinywa. Mwenyezi Mungu atuambia wakadhalika ba'athnahum. Wakadhalika yamaanisha kwamba kana kwamba tulivyowalaza usingizi wa ajabu, kama kwamba Mwenyezi Mungu alivyokuwa na kudra ya kuwalaza hawa, kama tutakavyokueleza mbele, miaka 300 na ngapi na tisia, ambao ni usingizi sio wa kawaida, na bila miili yao kunini kutakalika wala kuharibika wala kuoza. Kama kulikuwa na kudra hiyo ya kufanya hayo, ndiyo kulikuwa na kudra pia ya kuwafanya nini, kuamsha. Ndiyo kukaya neno kadhalika. Wakadhalika ba'athnahum. Kisha Mwenyezi Mungu hakunena wakadhalika aiqadhnahum, sababu mara nyingi usingizi Anayetoka usingizini huambiwa ameamka, au tukitaka kumtoa mtu usingizini tutanena tumemwamsha. Hakutumiki neno la kufufua. Neno la kufufua latumika kwa aliyekufa. Lakini ulipokuwa usingizi wao wa miaka 390 si usingizi wa kawaida, ni mfano wa mauti. Ingawa kila usingizi hata wa dakika 2 ni kufa, hata wa saa moja ni sampuli ya kufa. Na ndio Mwenyezi Mungu mara nyingi katika kuthibitisha siku ya Kiyama na uwezo wake wa kufufua ameutumia usingizi. Kulala usiku tukiamka ni sampuli twaiishi sisi ya maad, ya kufufuliwa. Wakadhalika, kama vile Mwenyezi Mungu alivyokuwa na uwezo wa kuwalaza miaka yote hiyo, pia ana uwezo wa kuwaamsha. Lakini tuliwafufua kwa sababu usingizi ulikuwa ni sampuli ya mauti, si usingizi tena. Wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, ili wapate kuulizana kati yao, ili wapate kuulizana kati yao wao. Sasa hapa wanazuoni wa tafsiri wamekuja kupambana na tatizo la lamu hii liyatasaalu, kwa sababu lamu katika lugha ya Kiarabu huja kwa maana ya ta'lil, na maana ya ta'lil ni kubaini sababu ya yale uliyoyatenda. Mathalan, unapozungumza Kiarabu kwamba mimi nimekwenda madrasa li ataallama, ili nipate kujielimisha, inakuwa kujielimisha ndiyo sababu na ndiyo msukumo wako wewe kwenda wapi? Madrasa. Na mara nyingi sababu kiakili ni lazima ioane kiumuhimu na lile tendo ambalo limesababishwa. Unaposema kwamba wewe umefunga safari kutoka hapa mpaka ukasikilia Saudia au mpaka ukasikilia London, umetundanya senti, ukatundanya ukatundanya, kisha ukatwambia kwa nini ulikwenda safari hii, ukanena nimekwenda tu ili nitaka kumwambia fulani salamu alaikum. Hii unaambiwa ni ta'lilun bi amrin safih, kwa sababu tendo ulilofanya, gharama ulizozitukua hazioani na lengo au na msukumo wake, kwamba wewe umefunga safari yote hiyo umetumia 100,000 ama 200,000, kwamba umekwenda tu fulani nimwambie habari basi urudi. Hii iko wazi kiakili. Ndipo pale unapomlaumu mtu ukamwambia wewe wafanya yote kwa sababu ya hili, wakati ukiiona sababu analolifanyia lile jambo ni sababu ambayo hailingani na zile juhudi anazozitoa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuya kuallil kile au kule kulala kwa Ashabil Kahf kimiujiza mpaka kukasababisha kuingiliwa kati kanuni za kimaumbile na kubadilishwa, ikawa jua likitoka lisiwapige. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia watara shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim, ni nguvu za Mwenyezi Mungu zaingia kati, laziondosha jua lisiwapige Ashabul Kahf. Likitwa pia hupondolewa lisiwapige, ili walale kwa usingizi mzuri na wasiharibike miili yao. Wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata ashimal. Miujiza yote yale na kuamshwa baada ya kulala miaka 390, liyatasaalu, ili tu waamke wapate kuulizana. Waulizane nini? Kam labithtum, wajibu wengine wanene qalu labithna yawman au ba'dha yawm. Wamelala miaka 390 na kumeingia miujiza hiyo. Mwenyezi Mungu atuambia kwa nini tulifanya yote hayo? Liyatasaalu, ili wapate kuulizana tu basi, ndio ilikuwa lengo. Tumewalaza miaka 390, wakiamka waulizane tumeketi muda gani, wanene siku moja ama baadhi ya siku.
Hii yastahiki kuwa ni sababu ya yale yaliyotendwa? Ndiyo ikaya hii suala kwamba hii lamu haifai kufasiriwa ni ya ta'lil. Wengine wakalikimbia hili suala wakanena la, hii lamu si ya ta'lil. Ukifasiri kwa ta'lil utakwenda kuanguka kwenye tatizo hili, kama Ayatullah Sheikh Nasir Makarim Shirazi katika tafsiri yake Amthal anena wallamu laysa litalil wa innama libayani alaqiba, kwamba lamu hii si ya ta'lil, sababu wakimbia tatizo hili, bali lamu hii ni ya kubaini matokeo yaliyotokea. Na kuna tofauti baina ya sababu na nini na matokeo. Wewe waweza kuondoka hapa ukafunga safari ukaenda mahala, kuna sababu ndio imekupeleka, lakini ulipokwenda pale mahala kukatokea na mangine ambayo sio msukumo ya kukufanya wewe ufunge safari yale, ni mambo tu yanatokea. Wewe ulikwenda safari ile pengine kikazi, ukaenda ukadirika harusi ukapata kuhudhuria. Sasa ile huwa ni nini? Ni matokeo, lakini hukupanga safari kwamba sababu ni kwenda kufanya nini? Kufanya harusi. Sasa lamu hii liyatasaalu, matokeo ya kuamka kwao sio sababu iliyowafanya Mwenyezi Mungu awafanye nini? Walale wala awaamshe. Sababu iko mbali ya hapo. Kuna message kubwa ya hiyo yataka kufanya nini? Kutumwa na miujiza. Matokeo yaliyotokea baada ya kuamka, ya kwanza walipata mshangao wao, wakaanza kuulizana, kukawa na mjadala, ndio wakawa waulizana maswali yenyewe ni yatakao kufuatia. Wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, ili wapate kuulizana au yakatokea maulizano. Lakini Tabatabai ameikubali ni ya ta'lil, lakini sikuieta jawabu yake kwa sababu iko amiq jiddan, itatushawishi. Tabatabai asema lamu ni ya ta'lil na sababu si ya kipuzi, na ameisherehe kwa urefu, atakawa atairudia katika mizani. Liyatasaalu bainahum, wakaanza kuulizana. Swala la kwanza walipoulizana lilitupwa, qala qailun minhum, akanena mwenye kunena katika wao, kam labithtum, mumetumia muda gani katika huu usingizi wenu? Umetukua kipindi gani usingizi huu wenu? Tabani si kwamba yeye hakulala, yeye ni mmoya, lakini katika sigha za mijadala mara nyingine mtu aweza kuuliza suala na yeye umo akaifanya hamo, akalitupa kwa wenzake. Qala qailun minhum kam labithtum, mumetumia muda gani? Taban suala hii tayari yaonesha kwamba wao wamehisi kwamba hawakulala usingizi wa kawaida, wala ilikuwa hakuna haja ya kuulizana masuala yale. Kumelaliwa, wameamka ni asubuhi, wakiamka ni usiku, wakiamka ni alasiri, kila mmoja angalia shughuli. Lakini kulithiri hili suala ni kwamba walihisi tayari kwamba hapa hakuna mambo ya nini ya kawaida. Qala qailun minhum kam labithtum, akajibiwa na baadhi, qalu labithna yawman au ba'dha yawm. Sasa kidogo tuende kwenye lugha hii yaitwa taraddud. Labithna yawman au ba'dha yawm, tumekuwa siku moja mzima au baadhi ya siku. Ni kuonesha kuna shaka, kuna taraddud katika ile jawabu. Ni kwamba walikuwa hawana hakika, wametegemea baadhi ya dalili walizoziona za kimaumbile, lakini dalili zile hazikuweza kutoa jibu la kukata. Baadhi ya mufassirina watuambia kwamba hawa watu waliingia kipindi cha asubuhi, hawa ashabul kahf waliingia katika lile pango katika asubuhi, Ya mapema, jua laanza kutoka. Walipoamka ilikuwa ni kipindi cha jioni. Sasa wakawa wanashaka ima wamelala mpaka siku ya pili, yani kutoka walipoingia asubuhi mpaka wamepitiwa na usiku, wakaamka siku ya pili, ndio wakanena labithna yauman, tumelala siku kamili, au wamelala kati ya kipindi cha asubuhi mpaka jioni. Hapa ndipo wakawa wanashaka, kwa sababu walipoinuka walijaribu kuangalia mwendo wa jua. Walipoingia alikuwa jua haliangatika, sasa jua limefanya nini? Limeangatika. Ikiwa lile lile la siku ile tulioingia, basi sisi labithna ba'dha yaum. Ama ikiwa limetutoea, limerudi limetoka tena na limeangatika, kwa hivyo tumeketi siku moja na zaidi kidogo, lakini kidogo wakaiondoa. Ndio wakajibu wakanena qalu labithna yauman au ba'dha yaum, kulingana na zile dalili walizozitegemea. Neno la liyatasaalu katika lugha ya Kiarabu lamaanisha watu wawili au makundi mawili yanayoshirikiana katika jambo fulani. Wanaziita ni sigha za nini? Za musharaka. Kama ukinena taqatala, wamepigana, so, huyu amempiga na wamempiga. Kwa hivyo yaonesha tayari wao waligawanyika timu ngapi? Timu mbili. Ile Mwenyezi Mungu kutuambia kwamba wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu. Sasa huku akawauliza, huku wajibu. Qala qailun minhum kam labithtum, qalu labithna yawman au ba'dha yawm. Hawa waliouliza hawakuridhika na lile jawabu, wakajibu wakawaambia qalu rabbukum a'lamu bima labithtum, Mola wenu ni mjuzi zaidi kuhusu muda muloketi. Sasa hii qalu rabbukum a'lamu ina tafsiri mbili. Kuna tafsiri ya tawadhu, kuna na tafsiri ya kimjadala. Wengi katika mufassirina wanena ni pale Allahu ya'lam. Yani hii ilitolewa ni kama kukata nini mizozano. Ana mambo hatuwezi kuyayua sisi, Allahu wa rasuluhu a'lam, katwa mjadala. Na hii ni ndia ya ihtiram na nini na tawadhu, kwamba haina haja tujadiliane kwenye mambo haya, iwe tumeketi siku, tumeketi siku mbili ama siku tatu, hayatochangia kitu, hata tuangalie mbele twendako. Al-Alamatu Tabatabai anena la, hii si kukata mjadala wala sikuufunga mjadala kwa kuambia ya tawadhu na tuangalie mengine, bali ni jibu lao hili. Ni jibu kwamba nyinyi binadamu, wama utitum min alilmi illa qalila, hamuna elimu isipokuwa ni chache, elimu mliopatiwa ni chache sana. Hawa waambia wale. Kwa hivyo mwenye kuweza kuyaelewa mambo kiuhakika wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataka wapi Tabatabai kwenye mambo haya? Tabatabai ataka kutueleza kwamba Ashabil Kahfi hawakuwa daraja moja, walikuwa wote ni waumini, innahum fityatun amanu birabbihim, na wote wazidnahum, lakin attaqwa darajat, ile takwa iko kwa daraja. Hata wale wenye takwa pia washindana, hata mitumi. Mwenyezi Mungu atuambia fadhalna ba'dahum ala ba'd. Kwa hivyo ndani ya wale Ashabul Kahfi kulikuwa kuna wengine wamefika kiwango cha juu zaidi, na ni hawa walikuwa wakijibu masuala ya rabbuna a'lamu bima labithtum, na ndiyo mpaka Mwenyezi Mungu akawagawanya hizbu mbili. Tukitaka kutaamak kwenye mustalah wa nini wa hizbu, hawa ni chama kimoya bwana, sinaki kwamba imefanya nini, imeungana wote ni nani? Ni Ashabul Kahf. Lakini sasa tukirudi kule nyuma, tukumbuke zile aya za nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia Thumma ba'athnahum, ndio hii wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu. Sasa kule nyuma tumeelezewa kwa uzuri zaidi, thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada, kisha tukawafufua ili tupate kuyua kati ya makundi mawili, kati ya zipote ziwili ya hizbu mbili, ni wapi walodhibiti idadi zaidi kwa uzuri. Angalia hii aya, ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada, makundi mawili. Kwa hivyo wale ashabul kahf ni hizbu ngapi? Hizbu mbili. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia tulipowafufua kuna wamoya katika hizbu mbili walikuwa idadi waiua zaidi, wengine hawaiui. Tukirudi huku tukitukua jawabu, kam labithtum, wale walijibu walitaja amad, qalu labithna yawman au ba'dha yawm, tumeketi siku moja au baadhi ya siku. Hawa pili walitoa hisabu? Hawakutoa hisabu, walinena rabbukum a'lamu bima labithtum, lakini hawa ndiyo ahsa lima labithu amada, kwa sababu walihisi udhaifu wao, kwa sababu wao wako mbee kimaarifa kuwashinda wale. Wakawambia sasa nyinyi mwatoka kwenye mipaka yenu mwaingia kwenye mipaka ambayo si yenu. Anaoelewa mambo haya ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wao wakawa ndio kikundi kilichoshinda na ndio kikundi cha yu. Hapa ndipo anapopataka Al-Alama Tabatabai kuonesha kwamba hao walikuwa ni grupu mbili kidaraja, japokuwa hadafu yao ilikuwa ni moya na watembea chini ya mwavuli mmoya, nao innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Hii ni fikra ya kwanza. Pili, hawa watu walipogawanyika hizbu mbili, lugha iliyokitumika ni ya jamu katika kuulizana, na neno la jamu katika lugha ya Kiarabu la anza tatu kwenda wapi? Mbili. Katika Kiarabu haiyamkuli jamu, kinyume na lugha nyingine. Kama Kiingereza hakuna muthanna, hakuna mbili, ni ima ni mufrad ama ni jamu. Kiarabu ndio ina mufrad, ina moya, ina na muthanna, ina na lugha za wawili, ina na lugha za nini, za jamu. Sasa hawa walipokuwa wakiitwa ahzab, hizbu mbili, na wakizungumzana wao kwa wao katika kujibizana, walikiambiana kwa lugha ya jamu. Kwa hivyo ni kila kundi lilikuwa 60 ya watu watatu. Alal aqali walikuwa ni watu wangapi? Huku watatu na huku watatu, au zaidi ya watatu. Kwa maana hii hisabu ya sita kwenda mbele ya Ashabil Kahfi ndio hisabu sahihi kuliko hisabu ya tano kushuka chini. Tabatabai ya neno, sababu tutakuja mbele kwenye ikhtilafu walikuwa ni wangapi. Sayaquluna sijui thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Wengine hunena watatu, walikuwa Ashabul Kahfi wote wangapi? Ni watatu, wanne wao ni mbwa wao. Wengine wanena walikuwa ni watano, wasita wao ni mbwa wao. Kisha Mwenyezi Mungu hakutoa jawabu, akana Mungu ndio ayuwao hisabu yake. Kwa hivyo hisabu zinazogombaniwa Tabatabai ya nena ya tatu, ya nne, ya tano, hiyo bila shaka si sahihi. Lazima tuanze sita kwenda mbele, kwa sababu tuwapate watatu huku na watatu huku, isihi kuzungumza kwa lugha ya nini, ya jamu, kwa sababu jamu katika lugha ya Kiarabu haishuki chini ya ngapi? Ya tatu. Qala qailun minhum kam labithtum, qalu labithna yawman au ba'dha yawm, qalu rabbukum a'lamu bima labithtum. Wengine wakanena tumeketi siku au baadhi ya siku, wengine wakanena Mwenyezi Mungu ndio ayuwao kwa kile kiwango ambacho mumeketi. Ala kulli hal, mjadala ukamalizika wa kuhusu ni muda gani. Itakuja aya mbele itatueleza waliketi miaka mingapi katika usingizi wao. Ndaa zimewashika, Sawa sawa wamelala baadha yaumin au wamelala yauman au wamelala 309, wamelala miaka 309, wamelala siku mzima, wakiamka tumbo huwatetema. Sasa wakaambiwa sasa mjadala umemalizika, bata tutume mmoja katika sisi. Wao wafikiria ni siku moja ama ni baadhi ya siku. Kwa hivyo mambo ni vile vile katika ulimwengu waliotoka. Sema mtumeni mtu mmoja, tusitokeni kwa wote, kwa sababu kuisita tukiwa wengi ni tabu. Tuwezi tuingie grupu la watu 6 7 kwenye mui, tutagundulika na sisi tumekimbia. Kwa hivyo mpekeni mtu mmoja. Ndio ikatoka hii rai, wakaambiwa fab'athu ahadakum biwariqikum hadhi, tumeni mmoja wenu kwa hizi senti zenu. Wariq ni senti, na tofauti baina ya waraq na wariq, na mara nyingi wariq yatumiwa kwa maana ya fedha, waraq ni karatasi. Kumwambia fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina. Kama akatoa tena zilizoko mfukoni zile senti, akakusanyiwa mmoja katika wao ili ende katika mui, ende akawazengelee chakula. Ndio akamwambia falyanzur ayuha azka ta'aman, angalie ni mui gani au ni chakula gani chenye utahara zaidi. Ayuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu, awaitee na nyinyi, aingie kwa siri, aisite, anue chakula, aye atuetee tule, kisha tutafikiria. Mwanzo tumbo lina haki yake. Tumbo uko Roma hakupangika hata mikakati sasa yao ya dawa wala ya tabligh. Kwa mwanzo mtumeni mtu aenda kawazengelee chakula, tuleni, kisha tutaangalia safari yetu, tutabaki kwenye pango ama tutatupikia mahala pangine, lakini kwa sharti mbili. Huyu atakayekwenda kununua chakula, waliyatalattaf kwanza, wala yush'iranna bikum ahada. Kwanza atumie sifa ya talattaf min al-lutf, awe mpowe. Latif ina maana ya upowe, yani asiende kuingia kwenye mijadala kama baadhi ya mufassirina nena, akenda ameambiwa mkate shilingi 10, shilingi 10, yeye natunde chakula aondoke, asifungue maneno marefu na kuanza kutaka kupunguziwa bei na nini mpaka ndio ajulikane sauti yake na nini. Kwa hivyo natumie upowe, asiende kupiga mayowe, naingia atoe senti atunde aye nacho. Hii ni tafsiri ya kwanza ya lutf. Pia ya lutf, lutfi ina maana ya amrun khafi, kila kitu ambacho kwamba kimestamana hakieleweki, pia chamkuliwa ni nini? Ni latif. Sasa ambiwa waliyatalattaf, yani na isite isite, aibadilishe kama taitanda mitandio, taifunika uso, almuhimu asijidhihirishe vile vile alivyo. Na taraa imetokea, amegundulika. Kwa hivyo asitutolee habari na sisi. Ndio hii ya pili, wala yushiranna bikum ahada. Angalia, yushiranna imekuja kwa wazni ya ta'diya, sio wala yash'uranna bihi ahadun. Itakuwa ni ile ile waliyatalattaf, asitambulikane wala asijulikane na mtu, la wala yushiranna bikum ahada, wala asisababishe nyinyi mukayulikana. Ni maana lau yeye amegundulika kwamba huyu ni fulani, ni katika wale waliokimbia wakafanya thaura kwenye umuya, akatiwa mbaroni. Kwa hivyo namvumilia yeye, kama atakwenda jela, kama atapijwa, kama atapijwa rajmi, kama atakakuambiwa, kama atarudishwa kwenye mila ya nini, iwe ni yeye asikashifu sisi tuko mahala gani tumeisita. Mkiweza kupata mtu awezao kuisita na mwenye sifa ya subra akitiwa dharubuni, huyu mtu mtumeni. Kwa hivyo ndo akataguliwa mmoja katika wao ende katika ule mui akanunue chakula na afanye bidii atunge misingi hiyo miwili, asijulikane na akijulikana asituyuzishe sisi. Kwa nini asituyuzishe? Innahum in yadhharu alaykum, Hawa wakiwagundua kwamba nyinyi ndio wale mlokuwa mawaziri, mlotangaza thaura dhidi ya miungu yao, yarjumukum, watawaadhibu nyinyi kwa rajmu, watawapiga kwa majiwe. Na yaonesha kanuni za mfalume ule ni kwamba mtu alikuwa akenda kinyume, adhabu aliyokitukuliwa ni kupigwa kwa nini? Kwa majiwe. Innahum in yadhharu alaykum yarjumukum au yuidukum. Na pengine katika rajmi mutaikaza, mtakufa, mupijwe mpaka mufe, lengo litakuwa halijapatikana, sauti yetu haikusikilia mahali, au pengine mutashindwa kusubiri, watawarudisha katika dini yao. Au yuidukum fi millatihim, na wakati mutakapokurudi kwenye dini yao, au wakati mutakapokupigwa majiwe mpaka mukafa, walan tuflihu idhan abada, hamutofaulu mukiuawa. Si maana hamutofaulu kwamba kwa Mwenyezi Mungu dawa itakuwa haikufanya nini, haikufanya kazi yake, mumemalizwa, sauti imebaki pale pale kwa watu saba, imemalizwa. Na ikiwa mutarudishwa katika dini yao, hamutofaulu duniani na akhira. Walan tuflihu. Na yalijiri nini haikuelezwa. Kitamali aya ya 21 imerukia kwamba watu washakufa. Imekuja ni mijadala sasa, tuwafanye nini? Yani tuwajengee nyumba, wengine wakanena ibnu alaihim bunyanan, wengine wakanena lanattakhidhanna alaihim masjida. Utakuta baada ya hapa yani kuambiwa nenda ukanunue chakula, na akapewa sharti za kwenda. Qur'ani imeruka sasa, wamezie kufa ashabul kahf, na wamekwenda kudirikwa maiti. Sasa watu waliokwenda kuwadirika katika Kahf wakawaujadiliana, tufanye nini? Haya ndiyo yamerukiwa. Hayo nitayaeleza insha Allahu taala katika darsa litakalokufuatia, Mungu akitupa uhai. Huyu bwana sasa hapa itabidi tujisaidie na hadithi na riwayat na aqwalil mufassirin, nini kilichokuwa, alikwendaje muini, kulitokea nini. Lakini sitaki kuingia hapo kwa sababu hizi aya nilizosoma kuna nukta mbili muhimu sana lazima tujifundishe kupitia nukta hizi, na hii ndiyo lengo la kusoma Qur'ani, si kujaza tu kitwa maalumat, lazima na sisi tustafidi. Nukta ya kwanza ni utahara wa chakula. Mafundisho makubwa wanaotupa Ashabul Kahf katika kipindi cha shida, kipindi ambacho kwamba mwanadamu mara nyingi huwa hajali, hata ule mwenye dini mno, ndio mpaka ukaya zile lugha za msafiri nkafiri sijui nini. Siku zote mtu aweza kuwa huko joa akatamba, lakini akiwa safarini huambiwa haya msafir kafir. Huwa ana katika dhiki hukumu fulani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huambiwa hazitungwi. Ashabul Kahf walikuwa katika shida kiasi hiki, wamekimbia, wameatamii yao, huzengewa kuuawa, wametupa wake kule nyuma na vijana, kila kitu wamekitupa, wamesikilia mahali wanandaa. Sisi huwa ni wapesi mara nyingine kutumia zile hukumu za kisheria, waambia bwana, faman idturra ghaira baghin wala adin fala junaha alayhi. Bwana, hata ukipata mwembe hapo njiani, hata kama sisi tunauliwe nayo, sisi tuko kwenye dawa bana, sisi tuko kwenye dawa, tuko katika sabilillah, tukutupana kazi pia kunzengea na mwenye muembe, tumuombe ruhusa, inshallah Mungu atatusamehe. Hata akiua atayua tu, angua maembe mawili matatu tule. Huwa tukitafuta zile mubarirat, na kisha tukisha kuyua zile huja za kuunda, na maadamu lengo ni takatifu, kwa hivyo waweza kufanya lolote. Tuko katika jihadi bana, shilingi 10 na shilingi 20 ni nini? Ziko sana zitu kama hizi, huweza kumghuri, na milango huitumia shetani. Mara nyingine wewe waweza kuona mimi katika utumikia Uislamu huenda mbio, silali usiku, silali mchana. Sasa hizi shilingi 20 na 30 kitumia nini kwani? Kitumia mimi kuna tatizo gani? Si toka kama ule msikiti mba Mungu na mimi mba Mungu na ziliomo ndani za Mungu. Lakini waangalie Ashabul Kahf wanavyotoa darasa katika hali ya shida, katika hali ya dharura, wako na mikazo kiasi kikubwa katika kutabika hukumu za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hawataki kula haramu, hawataki kula kitu ambacho kwamba hawana hakika nacho kwamba ni cha halali. Manake baadhi ya mufasirina wamenena ayuha azka ta'ama, na wamefasiri wahakikishe ende kwa watu watindao matindo ya kisharia wakinunua nyama, asiende kuikusanyia majumbi akatuetea, atauwe ni soko gani atanunua nyama. Wengine wamenena ni atauwe ni kwa mtu gani anauuza ambao hadhulumu mtu, kwa sababu ule muyu ulikuwa umeenea nini, dhulma na kunyanyaswa watu. Kwa hivyo wengine walikuwa ni wizi, wakiwajepea watu, wakiwanyang'anya watu, kisha wakirudi wakifanya biashara, mali yao yana shubha ya haramu. Kwa hivyo wasende kununua chakula kwa mtu kama huyo, kwa sababu kuna athari mbovu. Angalia wasia walioutoa, mwambia mtumeni mmoja wenu, falyanzur ayuha azka ta'aman. Sisi leo alhamdulillah tumeendelea mno katika masala ya usafi na afya, na ni kitu gani kina afya mwilini, na chakula kikiwa tawazi sijui kikung'ongwa na ndi kitakuwa kina nani, kina James sijui yao ni kina maneno ni jarathim ni nini. Sasa utaona tuko mbee alhamdulillah, na kufinikwa makawa na kusutwa nini tungu na kadhaa na ndi na nini, lakini katika masala ya utahara wa kihalali hakuna mikazo hii, hakuna dika mtu kuangalia ni nini atakitia ndani ya mdomo wake. Na pengine sisi tufikiria masala ya akhira, na kuna zile qawaid fiqhia pengine pia hutupoteza ile kullu shay'in laka tahirun hatta ta'lama biannahu najisun bi'ainihi fatada'ahu. Bana, kila kitu kwako ni tahara, kwani wajua wewe kwamba hizi ni najisi? Hasijui, kula tu, kweli hauna madhambi, tabi qawaid tahara. Lakini najisi haramu zina athari takwinia hapa ulimwenguni kabla ya kufanya watu waingie motoni. Chakula cha haramu kina athari mpaka kwa zile cells zinazoundika kwa mwanadamu kupitia chakula cha haramu, zamwatia athari kubwa katika mwili wake. Narudi zitabu zinazoeleza kijana anavyoathirika katika matumbo ya mamake ikiwa mmoja katika wazazi wawili hula haramu, manii yaliyoundika kwa chakula cha haramu, au ule kijana ndani ya matumbo akiwa yuwapata chakula chake kutoka kwa mamake kupitia chakula cha haramu. Uziangalie hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na hadithi za Ahlul Bait alayhimus salam zinavyoeleza athari mbovu zinaomwatia ule kijana katika maumbile yake na katika maisha yake ya duniani, hata masala ya akhira ya motoni na peponi kuna athari. Mmoja katika masahaba alikwenda kumuuliza Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wa sallam, mwambia ya Rasulullah, mimi huomba sana dua, sitakabaliwi dua zangu, nitafanya nini mpaka nitakabaliwe dua yangu? Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia, tahir ma'kalak, takasa chakula chako, hakikisha unachokula chakula ni chakula tahir. Si tahir fi muqabili najasa peke yake. Tahara hii hapa ndio ile ayuha azka taama. Tahir ma'kalak wala tudkhil batnaka alharam, hakikisha chakula chako umekila ni chakula safi tahara, na usiingize katika matumbo yako haramu, ikiwa wataka kukubaliwa dua. Ni moja katika mawaidha ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha alaka. Ndipo pale tunapoomba dua tukafanya nini, tukanena kwamba Mwenyezi Mungu hatutakabali makanwa ya kula haramu, matumbo ya kula haramu, vipi tutaweza kutakabaliwa? Leo imekuwa mustalahi wa halal na haramu hauna tena nafasi katika maisha yetu, na kuunda huja hizi na zile, na utaona tumekuwa twapenda yani kuzitetea na kuzengea zipengee Ya kuzilinda zile shubuhati tuziepuke. Hili ni darasa watupa Ashabul Kahf katika hali ya shida waliokuwa nayo, lakini wako harisin, wanapupa na wako na hadhari ni kitu gani kitaingia kwenye matumbo yao. Falyanzur ayuha azka ta'ama. Nukta ya pili ambayo nimependa kuishiria na nimeizungumza mara nyingi na sitochoka kuizungumza kwa sababu hizi ni zitu zataka zitanabahishwe na watu wazielewe, wapingao na waungao, kwa sababu kuna kutoelewa hata kwa wale mara nyingine wanaoiunga. Masala ya taqiya yajitokeza wazi taqiya katika haraka ya Ashabul Kahf, bali ukisoma tarikhi za mapambano ya viongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni mitumi na wana mageuzi vingi katika historia ya mitumi, ukisoma kwa makini utaiona vile taqiya inavyofanya kazi. Moja ni hii ya Ashabul Kahf, ingawa pengine hakuna hili neno taqiya hulione, lakini kuna mafhum, kuna na tatbiki ya taqiya inavyotekelezwa. Watu wamekimbia, wameisita, kisha na huhusiana kufanya nini? Kuisita. Yaingie mwini kwa kuisita, waliyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada, na akishikwa akiulizwa tuko wapi, asitae tulipo, yani anene yale kinyume ambayo anaoyaamini yeye. Hizi ni nyasia walikipeana na Mwenyezi Mungu amezirekodi kwa kuwabariki. Kama ilikuwa hazifai lazima zingefuatiliwa na urakibishaji. Yale maneno wanaoyazungumza lazima ingerekebishwa. Hapa twaiona taqiya. Suala ni kwamba mara nyingi wale wanaoipinga taqiya wana tatizo ya kutoielewa kwanza, na nikinena kutoielewa, yani wadangamanikiwa baina ya taqiya na unafiki, wana shubha, na ikiwailia sura ya taqiya wao huwailia sura ya nini? Ya unafiki, na ndio wakawa watakuwa wakali sana kuipinga. Hii kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni hawajaweza kufuatilia kuiona kwamba ni jambo la kawaida na ni la madhahabi yote, si la madhahabi fulani. Tatizo tu ni kwamba madhahabi fulani yameitangaza rasmi, madhahabi mengine hayakuitangaza rasmi, lakini ukipekua katika vitabu utapata. Tatu, katika kukipinga kitu mara nyingine Imam Ali alayhi salam atuambia al-insanu aduun lima jahilahu, mwanadamu mara nyingi huwa adui kwa kitu asokijua, na kukiua si kukiua kwa akili tu, kuna hukumu fulani kama huzitekelezi huwezi kuzielewa, kama huishi nazo au hukupata dhurufi fulani. Na yao sasa nafe punda apitiwe na siku tatu, atoe harufu ya kila mtu ufunga pua yake, kisha wewe toka nenda na kisahani chako na kisu ukate kipande umkaribishe kila mtu hapa kula, uangalie reaction itakuwa sampuli gani. Wote watafunga pua na wote watakuwa wakali na nini. Tumefahamiana, kwa sababu hawayaishi katika ile hali ya kumla ule uyusi. Kila mtu akiwa ameshiba, kila amekula sima yake, kila amekula nini, imemshika sawa sawa sasa yao. Na yeye akitoka hapo magharibi chai hungoja na nini. Lakini hivyo hivyo ulivyofanya, mfanyie mtu amepotea kwenye majangwa, hana chakula, amepitiwa na mwezi, hayaona chakula wala hana tamaa ya kukipata, mweke atakila na ataelewa ile hukumu, faman idhurra ghaira baghin wala ad. Lakini aketio makochini na magodoroni na hupepewa na macondition na mafeni, hawezi kuelewa kwamba hii binadamu aweza kusikilia wakati kula uyusi, hawezi kuelewa.
Na dhurufu waloziishi Mashia katika historia, mtu ambaye hakuziishi dhurufu zile hawezi kuelewa nini maana ya taqiya, mpaka kusikilia wakati watu wakijengewa katika kuta. Tatizo ni kwamba hatusomi historia yetu, mpaka kusikilia wakati mtu na mumewe, mke na mume hawaambiani madhhabi yao, kwa sababu Bani Umayya wameunda majasusi mpaka ndani ya majumba, kila mtu humshuku ndani wake ili akijulikana. Yule Muawiya alipotoa ile oda yake ikatangazwa kwenye wilaya zote na mikoa yote, itoka rasmi hiyo kwa watawala wake wote kwamba undhuru, angaliani yoyote mutakao kumpata yuwali aliyan, basi hoyo mvundieni nyumba yake, mpokonyeni kila anachomiliki, muweni. Na ikatekelezwa hii amri. Wako walioweza kuvumilia wakabaki na mawakifu zao, kama kina Hijru ibn Uday au ibn Adi, akazikwa akiwa nini? Akiwa hai. Huyu ni sahaba, ambiwa mlani Imam Ali akataa, tutakuzika ukiwa hai, asema nizikani. Akafukuliwa kaburi, akazikwa uko hai. Muhammad bin Abi Bakar alitiwa kwenye tumbo la uyusi wa punda, akapigwa moto. Wako roho zao zilikuwa dhaifu, wakalani. Ndio ile kadhia aliyoitewa al-Imam Sadiq, aliambiwa kuna watu wawili waliambiwa wamlani Amirul Mu'minin alayhi salam, mmoja akakubali, mmoja akakataa. Ule aliyokubali akawatwa, ule aliyokataa akafanya nini? Akauawa. Nani uko kwenye sawa? Al-Imam Sadiq au al-Imam al-Baqir? Akajibu akanena, fal-awwalu rajulun istajala al-janna, ule wa kwanza ni mtu una haraka ya pepo, hataki kuingoja, kwa hivyo yeye amegoma, ameuawa, kwenda zake peponi. Wakanena wathani rajulun faqihun fi dini, na wa pili ni mtu aielewa sharia yake, ametumia, ameelewa hukumu kwamba yeye akilazimishwa aweza kufanya jambo ambalo ni kinyume na imani yake na hana makosa. Hizi ni kadhia watu walikiziishi. Sasa wale ambao hawakuishi katika kadhia hizi hawawezi kufahamu uzito wa nini, wa taqiya. Lakini wakati unapoipata katika dhurufu zake. Na huku sasa kwa waiungao, hususan watu wa kawaida, pia wana tatizo la kuielewa taqiya ni ipi. Waweza kuwa wao pia wakitetea kitu ambacho sicho. Utasikia saa nyingine ukiketi mabarazani au ukifambana na watu kwamba sikutumia taqiya tu ustadhi hapo, sikutumia taqiya ni yeye, yani hapo ungemwambia urongo tu. La, si namna hiyo. Sasa utahisi pia ile mafhumu ya taqiya pia sisi bado hatuielewa, na ni nini maana taqiya na ni wakati gani watafuta taqiya. Sasa mtu akakuuliza kitu anambia mimi mbona haieleweki, nimeamua simjibu tu. Ukalimjibu kisha kutumia taqiya tu. Sasa kutumia taqiya kwa dharura gani mimi nitumie taqiya? Ndio utakuta hata mambo mingi leo, baadhi nimeshawahi kuzungumza mimi mambo haya katika utekelezaji wa muta ka hukum shar'i, kuna makosa. Unaweza kumuona mtu akwambia una mwanamke amepiga muta, umepiga muta hii shekhe, kuna akdi, umemfahamisha mwanamke nini maana ya muta, kuna mahari, kuna eda, kuna nini, zimeelezwa vitu kama hizi. Ama kupiga muta ni kutia nia tu, inamal a'malu binniyati. Sasa pia katika huu upande wa wale wanaoikubali taqiya, pia kuna dharura ya kuielewa taqiya ni nini na ni wakati gani yatumiwa. Sheikhul Ansari, Sheikh Al-Azim rahmatullahi ta'ala alayhi, ana kitabu aita Risalatun fi Taqiya. Ameigawanya taqiya zigawanyo zitano. Sema at-taqiya kad takunu wajiba wa kad takunu mustahabba wa kad takunu makruha wa kad takunu muharrama wa kad takunu mubaha.
Si kila taqiya ufanye. Kuna wakati kufanya taqiya ni haramu. Kwa sababu gani? Ikiwa taqiya itakwenda kupoteza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itaipoteza haki. Kama mathalan tuambie Mtume sallallahu alaihi wasallam anene Maka ni hii ni yao na mimi mpwekee, watamfanye taqiya, ataswali pweke. Sasa utafanya taqiya mpaka lini? Sasa wewe umepoa, baligh ma unzila ilaika. Hamue yeye aende nayo yeye siri, yani ile siri maiti ndo amezokwenda na siri. La, taqiya ni wasila. Wengine wanena mathalan katika taqiya ya haramu, katika baadhi ya riwaya tena innama shuri'ati taqiya lihifdhi dima fa idha balagat taqiyatu dama fala taqiya. Taqiya imewekwa kuhifadhi nini? Damu. Lakini ikiwa taqiya itatawanya damu, hakuna taqiya. Mfano wake ni mtu akujie na bunduki bwana, akwambia itose wewe hapa ufe ama muue hoyo. Awatamfanye taqiya ni muue huyu. La, usihifadhi nafsi yako kwa uo mwendani wako. Ndio hii inma ju'ilat at-taqiya lihifdhi dima fa idha balaghat at-taqiyatu dama fala taqiya. Sio hifadhi yako katawanya ya mwendani wako. Kidogo nataka kuwapa baadhi ya zitu ili haya mambo yaeleweke kulingana na wakati mdogo uliosalia. Taqiya si unafiki wala si sampuli ya unafiki, kwa sababu tukirudi katika taarifu ya taqiya na taarifu ya unafiki utaona tofauti. Unafiki ni kudhihirisha haki kusita batil. Unafiki ni kudhihirisha haki ukasita nini? Batil. Au ni kudhihirisha imani ukasita nini? Ukafiri. Taqiya ni dhidi nifaq. Taqiya ni kitmanu lhaqi wa idharu lbatil, kwa mtazamo wa yule anayefanya taqiya. Kwa hivyo yeye yuwasita haki, yuwadhihirisha nini? Batil. Mnafiki yuwasita batil, yuwadhihirisha nini? Haq. Dhiddan. Kwa hivyo ikiwa taqiya ni dhidi ya unafiki, vipi itakuwa ni katika unafiki? Ni jamun baina dhiddain, wakusanya zitu ziwili. Kwa hivyo taqiya na unafiki ina tofauti kuhusu mabda, misingi yake. Kisha lengo la taqiya ni tofauti na lengo la nini? La unafiki. Mnafiki ni mukharib. Mnafiki ni nani? Ni mukharib, ni mtu ana malengo ya kuvunda. Kwa hivyo yuwasita manyara yake ajifanya katika nyinyi ili aharibu. Taqiya lengo lake si kuvunda. Taqiya lengo lake ni kuhifadhi haki na kuilinda haki ili iweze kuendelea. Kitu muhimu ambacho ningependa kuwaelezea, nitawasomea baadhi ya maneno ya wanazuoni. Ndio nikamwambia watu wasome kisha ndio waweze kuwaambia watu wengine. Nataka kuwapa nusus za ulamai wa Kisunni wanaoikubali taqiya. Asema Al-Hafidh Ibn Majah, sisi tutamuelewa Ibn Majah ni mtu gani, na katika kitabu chake cha Sunan Ibn Majah anena wattaqiyatu fi mithli hadhihi alhal jaiza, katika kuifasiri hii kauli illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Sema wattaqiyatu fi mithli hadhihi alhal jaiza. Ukenda kwa Qurtubi mwenye tafsiri ya Al-Jami'u li Ahkamil Quran au Jami'u al-Bayan li Ahkamil Quran, anena Qurtubi amnukuu Hasan al-Basri huyu, qala al-Hasan at-taqiyatu jaizatun lil-insani ila yawm al-qiyamah, taqiya yafaa kwa mwanadamu mpaka siku ya kiyama. Thumma qala, hayo ndo maneno muhimu sasa ya Qurtubi, anena ajma'a ahlul ilmi, ni ijma' ya wenye elimu, ala anna man ukriha ala al-kufri hatta khashiya ala nafsihi al-qatla innahu la ithma alayhi in kafara wa qalbuhu mutma'innun Bil iman. Mwenye kulazimishwa kunena maneno ya ukafiri au kufanya ukafiri, huyo aweza kufanya ikiwa moyo wake umesita iman, adhihirishe nini? Ukafiri. Wala mke wake hamwati wala hahukumiwi ni kafiri. Wa hadha huwa qawlu Malik wal-Kufiyin wa-Shafi'i. Na hii ndiyo kauli ya Imam Malik, na ndiyo kauli ya wanazuoni wa Kufa, na ndiyo kauli ya nani? Ya al-Imamu Ash-Shafi'i. Na maneno mingi sitaki kuenda sana katika kuwanukulia, nilikuwa nimeangalia kwa haraka haraka karibu wanazuoni kama Tafsirul Khazin, kina Nasafi, kina Fakhru Razi, wote wameitaja kwamba taqiya yafaa, bali wamekwenda mpaka wakasikilia kwenye kiwango wakanena taqiya si kwa Muislamu na kafiri, hata kwa Muislamu na Muislamu, ikiwa ataogopa kwa Muislamu mwendani wake, lau atamuelezea haki alionayo atamdhuru damu yake au mali yake au heshima yake. Hai, ni muhimu hizi vitu vitatu. Nakutambia utauawa na nani? La, masala si ya kuhifadhi damu peke yake. Damu, mali, irdh, heshima yaruhusiwa kufanya taqiya kama wanavyoizungumza. Nimeeleza mambo hayo kwa urefu katika muhadhara wa taqiya, na nafikiri kaseti iko library kwa tafsili vitu kama hizi. Kitu ambacho nimetaka kugusia hapa tu ni kwamba Ashabul Kahf ni miongoni mwa watu ambao walitumia kiungo cha taqiya katika haraka yao kama inavyofahamika katika aya kama hizi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Habari hizo wao hawakuwa nazo, habari hizo hawakuwa nazo wao. Katika fikra yao ni kwamba wamelala siku moja ama baadhi ya siku. Kwa hivyo wao walitarajia kwamba mui ni ule ule, ni kama wamekwenda shamba kwa siku moja, jamaa katuma mtu alaenda kanunue nyama tena kwa ubiti pale ndio hupatikana nyama nzuri. Sasa wao watarajia ni siku moja tu wamepotea kwenye ule mui, na nitakuja kuyaeleza kwamba ule bwana atakapokuingia muini atadangamanikiwa, licha masala ya sura, hata barabara zimebadilika. Umenifahamu? Kwa sababu ni miaka 309 Sheikh, si kipindi kitoto, yani ni karni tatu. Ni kama sasa yao mfufue muamu amezopitiwa na miaka hiyo. Manake hata Habib Swaleh hayapitiwa na miaka 300, ni mia na kitu. Urudi miaka 300 nyuma, nafikiri tarengwa hata lugha ya Kiswahili hatoifahamu tena. Utaona zona tena hata lugha hakuelewa ule ile ilikuwa ikizungumzwa, hata lugha hakuelewa, mavazi yamebadilika, barabara zimebadilika, mitindo ya majengo pia imefanya nini? Imebadilika. Bila shaka umenirukia baadhi ya mada, nitakuja inshallah na kisa cha Imam Mahdi hapa hapa katika hii kadhia ya Ashabul Kahf. Huu usingizi mrefu huu, kwanza yuwaishi vipi bila ya kupata chakula? Kwa sababu mwili wa mwanadamu kibiology pia una muda fulani waweza kuvumilia kukosa chakula na kukosa maji. Hilo swala la kwanza. Ama kuhusu ule alonena rabbukum a'lamu bima labithtum, msijadiliane. Ule alihisi kwamba muda si mfupi, lakini hakukuwa na ushujaa kwa kila mtu kumwambia mwenzake, kwa sababu nyee zilikuwa ndefu. Kwa kusudia upande wa kibiology hono, nyee zilikuwa ndefu wanavyosema, na nyaa zao pia zilikuwa ndefu kiasi kikubwa, lakini zitu haziko kwenye Qur'an, zimepatikana kwenye hadithi. Hiyo walibadilika, nyee zao zilikuwa ndefu na minyara ilikuwa mirefu. Sasa ule alipoona ule mjadala ni mwengi na dalili wanazozitegemea, ndo akamwambia rabbukum a'lamu bima labithtum, Mola wenu ndo ayuwao, lakini si hisabu toto hapa. Hizi minyere na natulio na nyaa hizi si mambo la kawaida. Taqiya ni tofauti na inda dharurati tubahul mahdhurat, inao tofauti kwa sababu taqiya haiko tu kwenye kuhalalisha haramu mathalan, sababu inda dharurati tubahul mahdhurat yaangalia tu jambo likiwa ni haramu laweza kuwa ni halali wakati wa dharura, kama mathalan Kula uyusi ni haramu, lakini wakati wa dharura atakuwa ni halali. Ni sampuli ya takia, lakini takia ni pana zaidi hapo. Takia haiko tu kuhalalisha haramu, takia iko kwenye kukuata wajibu, takia iko kwenye kufanya kitu kinyume na unavyoamini. Hakuna halali na haramu. Mathalan, masala ya kuosha maguu katika udhu na kupupusa, takia yaweza kukuruhusu uoshe katika mazingira ambayo waogopea nafsi yako. Kwa hivyo hapa haikungia kuhalalisha haramu wala nini, ni pana zaidi. Takia mimi naona. Kama nisikiza nikwambie, huwezi kwenda na hukumu waqi, umeelewa? Na ashabul kahf walikuwa wakizungumza mujtamaa wa kikafiri, maana kisha tumewafahamu.